Hodi.
Karibu.
Asante. Shemeji huyo.
Karibu.
Asante. Sasa hizi Kishepu.
Salama.
Samani. Nilikuwa namuulizia Blaza Kinonke, sijui nimemkuta.
Unamuulizia Kinonke umemkuta? Si ungemuona hapa au?
Unajua maana yangu kubwa mimi nimekuja kumuulizia kwa sababu nyinyi ni watu ambao mpo kwenye mahusiano. Kwa mizunguko yake yote lazima utakuwa unafahamu na lazima akuage kama mpenzi wake. Na ndio maana nimefika hapa kwako.
Kama unataka basi ingia njoo mtafute. Yuko humu utampata. Njoo mtafute.
Shemeji, mimi sidhani kama mimi nina ugomvi na wewe. Lakini maana yangu ya kuja hapa ni kubwa sana. Nilikuwa na shida na Kinonke. Ila nakuomba tu kitu kimoja. Atakapofika mfikishie hizi taarifa kwamba nimefika na nina jambo naye la muhimu sana na la msingi. Nahitaji kuzungumza naye. Naomba umpatie hizo taarifa.
Kilangaso. Sikiza nikwambie. Jaribu kuwa una roho nzuri. Mtoto kijana mdogo una roho mbaya kaa kitu gani? Yaani una roho mbaya, jaribu yaani hata huruma hauna. Umuone huruma hata kaka yako jamani. Mbona unakuwa hivyo wewe? Zile mali za ulisi sio za kuzilingia. Wewe kama vipi, nendeni mkauze, gawaneni, kila mmoja afe na chake.
Kishepu, huo unaozungumza ni upumbavu. Halafu labda nikwambie tu kitu kimoja. Naomba tuheshimiane. Wewe ni sehemu tu ya mwanamke, lakini unapofikia ni pengine. Sasa nikwambie, usilolijua ni sana usiku wa giza. Na kuonya kuanzia leo, usitake kufuatilia familia yangu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, fata familia yako. Kama ulikuja kwa ajili ya kupata mali zilizokuwa nazo sisi, hili itakuwa ni mwisho wako. Naomba usinifuatilie kabisa, tuheshimiane kuanzia leo.
Una lolote. Yaani una kazi ya kujishaua tu, lakini una lolote, mwisho utafika tu. Nyo.
Ngojani, ngojani. Ngojani.
Ah, vipi bwana?
Vipi? Sawa, sasa hivi. Vipi bwana Mkojani?
Safi bwana.
Yaani naona unatembea haraka haraka, yani kama gari la mashindano. Wapi unawahi?
Ah, bwana, nimetumiwa message na mwenyekiti. Mwenyekiti amenitumia message. Kuna zile dawa tulikuwa tumeziapply muda mrefu, zile za masuala ya kilimo kutoka Wizara ya Kilimo huko tumetumiwa. Sasa zile dawa zimekuja hapo kisado shilingi 2000, na dawa zile ukizipata bwana, unaweza kumwagia mazao yako yasioze mwaka mzima. Hata nanasi aliozi. Unaweza ukachukua papai ukalipiga sindano, papai linakomaa linakuwa kama nazi ambayo haijafuliwa.
Sawa sasa. Sawa sawa. Sasa mimi naomba nipate dakika yako moja tu tuzungumze.
Ah, ndugu yangu unanichelewesha, huyu mtu gani?
Samahani, naomba dakika moja tuzungumze. Nipe dakika yako moja tu.
Ah, talk to you.
Okay, sasa. Nilipata nafasi ya kukutana na Kilangaso. Kilangaso amelalamika sana. Unajua wao maisha yao tayari sisi ndo tunawaangalia kama wakubwa zao. Lakini sasa hivi hawako sawa, na anasema kwamba mjomba anashinikiza sana zile mali zilizokuwepo ziuzwe, na baada ya kuuzwa kila mtu achukue mali yake, ili hali wao wako watu hawa wawili. Sasa mimi nikastuka, nikasikitishwa na hizi taarifa, nikasema Mkojani, Mkojani yeye ni mkubwa, anavaa kibarakashia, anavaa msuli, na maana anaonekana yeye ni mwenye busara sana, anatakiwa azungumze maneno mazuri kati yao kwa ajili ya kuwajenga na sio kubomoa. Lakini haya yanayokwenda kwao sio mazuri, na sijategemea kabisa kama Mkojani anaweza akazungumza vitu kama hivi. Wewe ni mjomba, wewe ni mama, wanakuangalia sasa kama mama. Na kama ungekopo tayari ndo mwanamke kabisa, wewe ndo ungewanyonyesha baada ya mama yako kufariki. Lakini sasa unaenda kuongea vitu haviko sawa. Watoto uko tayari wagombane ili wewe ufaidike. Hii ikoje ndugu yangu?
Sasa mimi naomba niongee kitu kimoja cha akili kidogo, kinahitaji utulivu na usikivu. Turudi katika imani, katika dini. Dini inasema masuala ya mirathi na mambo ya mali Ni mtoto pale pindi atakapofikisha bareghe la akili. Bareghe la akili kwa mtoto wa kiume ni kipindi gani? Ni kile kipindi mtoto wa kiume analala anajiotea ndoto nyevu, anajikuta asubuhi habari zake sio nzuri.
Ndio.
Tayari huyo mtu tayari ameshafika umri wa kukabidhiwa mali zake, kwa sababu ni bareghe la akili. Ukija katika kiserikali, serikali mtoto anayetaka kukabidhiwa mali zake ni yule mtoto aliyofikisha miaka 18. Wazee wa baraza wakapaongezea kitu hapo, wakasema at least akifika miaka 21 pia si mbaya, haipo katika katiba. Katiba ni miaka 18. Sasa kiko wapi? Kama wanataka kuuza mali zao ni wao wenyewe wana mamlaka yao. Mimi sina mamlaka ya kuambia wauze. Tayari ni watu wazima wale, wamepita ndio miaka 21.
Punguani kabisa.
Unantukana?
Wewe ni punguani.
La haula, unantukana?
Hivyo unavyoniambia kwamba mtoto kafikisha miaka 18 kiserikali, sijui kidini, anatakiwa na mali zake na nini, inaonekana wazi ni kweli maneno unaniambia Kilangaso, unashinikiza zile mali wagawane.
Ha!
Wale ni watoto, zile mali ni za kwao, wako wawili tu, wanatakiwa wapendane wale, na sisi tuwajenge katika misingi iliyo bora. Sio hivi unavyozungumza kwamba tayari washapitisha miaka 18, miaka 21, kila mtu achukue mali zake, watakuja kuharibikiwa. Wana nini? Nani ameoa pale? Nani ana mwanamke? Nani mwenye mtoto?
Wewe hujui history.
Nini?
Naomba nikupe historia sasa.
Ehe.
Zamani marehemu kaka yako alikuwa ni kibenteni. Kipindi hicho ilikuwa haya mambo ya kibenteni bado, kwa sababu ameletwa na Instagram. Kipindi hicho vibenteni walikuwa wakiitwa Sugar Mami au Sugar Ray. Kwa hiyo kaka yako alikuwa ni Sugar Ray, alikuwa analelewa na marehemu dada yangu. Dada yangu ndo alikuwa na kipato kikubwa, alikuwa na pesa, hizo nyumba, hizo mashamba, vitu vyote amenunua marehemu dada yangu. Sasa kama nikitaka kuleta kufuru, ndio msemo tulete complain hapo, hizo mali zinakuwa kama za kwangu.
Sasa ishi hapo hapo. Dada yako pale nyumbani alikuwa kama beki tatu. Baadaye bro akamwonea huruma. Sawa? Ikabidi amchukue kama mke ndo kupata na wale watoto na kila kitu. Wakati huo bro ana kazi yake. Sijui unanielewa vizuri? Sasa baada ya ile kazi mpaka anafariki bro. Umeona bwana, bado ana hela zake kibao. Mama yako bado alikopo nyumbani golikipa. Nani dada yako alikuwa mtu mdakaji tu. Pensheni na kila kitu kilichotoka ndo baada ya kupata hela na wewe ndo kujiweka karibu karibu, na bado kuna viwanja ulivizurumu.
Sasa
Sasa bado hujamaliza unataka kumaliza na vitu vingine.
sikia nikupe historia kwa ufupi tu, sasa kujibishana naye.
Tutapeana historia mpaka kesho.
Nakupa historia nyingine.
Twenzetu kwa historia.
Twende kwa historia baridi.
Twende kwa historia.
Eh bwana baridi.
Nipe nikupe story.
Marehemu kaka yako na marehemu dada yangu. Dada yangu alikuwa ni mwenyekiti wa vikoba. Vile vikoba vilikwenda takribani miaka 7. Wakaja wakavunja kile kikoba wakapata milioni 300 na something point with you, hela za juu kabisa za Kiingereza. Wakakaa wenyewe sasa ndani kitako, yeye na mumewe, wakasema hizi pesa ni nyingi. Watu wa zamani walikuwa na hekima, hawataki mwanamke amzidi mwanamume pesa. Wakakubaliana pale, mimi nipo toka chumbani kabisa, wameshusha mapazia. Sasa pale ndo akatengeneza plani, na hiyo plani inatengenezwa mimi nipo. Marehemu dada anamwambia mume wake kwamba hizi pesa tutangaze kwa watu kwamba ni za pensheni. Ndio ikaja hiyo kauli, pensheni, pensheni, pensheni. Pensheni kitu gani? Watu wameona matikiti maji bwana, unaongea upumbavu.
Ndio maana nakwambiaje, yani wewe hizi habari unazoleta mambo ya shule ya msingi, misamiati, vivumishi, tunga sentensi.
Wewe ndio vivumishi.
Unaleta vivumishi.
Wewe ndio vivumishi.
Kwa sababu unasema hizo hela za pensheni alikaa marehemu kaka na marehemu dada yako na wewe ulikopo dirishani. Wakati pensheni yenyewe jinsi ilivyo automatically ni kwamba baada ya marehemu kaka kufariki, amekaa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu ndo pesa ya pensheni inakuja kutoka. Sasa hiyo pensheni gani? Bro alikuwa pale kama ghost. Eh? Wewe una unachokijua. Mimi kakangu alikuwa ni mtaalamu katika jeshi la wokovu Tanzania. Sijui unanielewa?
Aha.
Ehe. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua mshahara mpaka marehemu bro.
Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo jeshi la uokovu unalozungumzia wewe, nakupa history ambayo huijui. Hiyo ni story book. Hujui kitu chochote wewe katika family. Marehemu kaka yako alikuwa ni mcheza show wa kibisa, mkata viuno katika ngoma za asili. Jeshi la uokovu likampenda, wakamchukua wanajeshi wakamwingiza jeshini. Alikuwa kama mpishi na kucheza cheza ngoma siku za sherehe za Muungano. Hakuwa na cheo chochote.
We, sasa hivyo viuno na dada yako Wewe mbwa wewe.
Nishaelewa na kwenda sasa hivi tunapigana. Nishaelewa mwanangu, unapotaka kuongea nishakuelewa.
Wewe ni mdhulumishi.
Wewe pia ni mnafiki, unaingilia mali sio zako.
Wewe mdhulumishi, mimi sina kujua akili yako unapoelekea.
Tafuta maisha yako bwana.
Sawa, haina shida.
Maisha huyajui
Mimi na ngoja nikwambie kitu kimoja, sitakufuata tena kuambia kitu chochote.
Na ukinifuata na kupiga.
Na wewe ukinifuata vile vile nakupiga.
Na namba yako nishafuta, yani hapa nikitoka nafuta.
Futa, futa ndio.
Na sikujui tena.
Na mimi mwenyewe sikujui.
Yani fanya hata ukiniona unijui.
Sawa, na wewe vile vile usinijue.
Bwana, ukinitaja jina sehemu mwanangu utanijua.
Sawa.
Baridi, baridi.
Sawa. Mimi nilikuwa naenda huko.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko.
Sitaki kuongozana na wewe.
Mimi pia sitaki kuongozana na wewe.
Sasa wewe uamue safari nyingine.
Wewe rudi nyumbani.
Nirudi nikafanye nini? Mimi nilikuwa naenda huku.
Kapumzike mpaka wewe huku uendi. Huku uendi, mimi nilikuwa naenda huko.
Baridi.
Baridi.
Usiniongeleshe.
Na mimi pia usiniongeleshe. Ah, rudi huku.
Sasa unaenda wapi? Mimi nilikuwa naenda huku.
Huku hakuna kwenda, huku njia yangu. Huku hakuna kwenda, huku njia yangu. Hakuna kwenda. Rudi nyumbani kapumzike.
Yaani wewe unajua unanitafutia kesi mimi wewe. Wewe unanitafutia kesi sana wewe.
Rudi basi.
Ah, kakaji. Samahani mara moja bwana.
Ah, Kilangaso. Niambie ndugu yangu.
Ah, safi bwana, kwema.
Salama ndugu yangu, niambie.
Bwana hapa sio poa. Unajua mimi humu ndani tunaishi watu wawili, mimi na kaka yangu. Sasa nimerudi, cha kunishangaza milango nimekuta iko wazi kabisa. Na ndani vitu havipo sawa, vimesambazwa sambazwa ovyo ovyo. Sasa nimekuwa na wasiwasi kwa sababu yeye mwenyewe ndani hayupo. Sasa sio kuna mtu labda unaweza kumuona amepita maeneo haya.
Unajua nini nikwambie ndugu yangu Kilangaso? Kuna muda mimi nilikuwa naenda dukani. Lakini wakati naenda dukani nilipishana na kaka yako. Walikuwa wawili, kaka yako na jamaa fulani hivi kasukasuka madred dread hivi amechora matatu. Walikuja ndani. Sasa kwa mwendo ule mpaka nikahisi labda kuna kitu kingine kinaweza kafanyaje? Katokea. Lakini baada ya muda mfupi niliona kama ndani pana purukushani hivi, mara kama vitu vinatupwa tupwa au kama kulikuwa kuna kitu anatafuta hivi. Umeona?
Yaani mwenyewe anashindwa kuelewa kwa sababu yeye unaponiambia kaka yangu amekuja hapa, sasa nakuwa na wasiwasi. Na huyo mtu mwenyewe yani mpaka anakuwa na mashaka kuna tatizo gani ambalo linaendelea. Na kakaangu mimi sasa hivi kabadilika, yani amekuwa ni mlevi wa kupindukia na pindi anapolewa tu tunakuwa ni watu wa kutokuelewana.
Sasa hapo naanza kupata picha. Unajua kwa nini ndugu yangu? Maana walivyotoka nje walikuwa wanasema ana bahati hatujamkuta, tungemkuta angekoma. Sasa nahisi walikuwa nakuongelea wewe. Alafu tena kuna kauli nyingine nikaisikia alikuwa anasema si mna mpango wa kuuza nyumba eh?
Hapana, hilo swala halipo la kuuza nyumba.
Halipo nimemsikia kabisa anasema kwamba na hii nyumba tunaiuza.
Hilo jambo halipo ndugu yangu.
Bwana Kilangaso, naanza kupata picha. Kaka yako yule anaweza akawa sio mtu mzuri. Unajua kwa nini nasema hivyo? Rafiki kwanza aliyekuja naye yule sio rafiki, kwa sababu ni jamaa limetuna, lina Madrid limejichora hivi, ana matatu matatu, afu alikuja yani kama ana jazba hivi au yani sijui kuna nini ndugu yangu. Mimi naenda, lakini cha kukushauri ndugu yangu, kaa na kaka yako muweze kuongea na kuyajadili.
Sawa.
Kama kuna tatizo muyatatue. Kinyume cha hapo, kaka yako anaweza akaja kuwa mtu mmoja mbaya sana au adui yako.
Sawa Jimmy, mimi nashukuru sana.
Nashukuru. Na mimi kukaa muda mrefu hapa naogopa nisije nikakutwa nikaonekana na mimi pepepe nyingi.
Nakuelewa ndugu yangu. Ah, sawa ndugu yangu, hamna shida.
Umekuja kwetu unasemaje?
Kinonke, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja kwa amani kabisa. Nahitaji kuzungumza na wewe, alafu naomba unisikilize kwa umakini sana. Sitaki tugombane. Wewe ni kakaangu mkubwa, lakini vitu ambavyo vinaendelea mimi sipendezwi navyo kama mdogo wako. Na haya mambo wewe unayafahamu na unajua kabisa. Sipendi na wala sihitaji hivi vitu viendelee. Umekuwa ni mtu wa kugombana kila wakati. Lakini leo umekuja nyumbani, umeingia, umevuruga vuruga vitu, umechakua chakua kila ya aina ya vitu vilivyoko ndani tena vyenye thamani. Mimi sijafurahi wala sijapendeza. Alafu umetoka na mlango umewacha wazi kabisa. Sasa sijajua nini maana yako. Na mle ndani tunaishi mimi na wewe tu, tuko wawili. Wewe ndo kaka mkubwa, mimi mdogo wako. Lakini unaingia kama mwizi. Hivi kwa mfano watu wangetokea tofauti na wakaingia mle ndani, wakaiba vitu vyenye thamani. Mimi na wewe tungeelewana vipi?
We ngoja kwa hapo hapo. Unanizuia nisipekuepekue mule sindani kwetu. Hapo mimi mkubwa kuliko wewe. We fala tu, mbwa paka takataka mkubwa. Mimi pale ndio mkubwa kuliko wewe. Nilikuwa na chakua chakua, natafuta hati za nyumba. Natafuta hati za nyumba, za mashamba, natafuta hati za viwanja zote, nikae nazo mimi ndio mkubwa. Tuuze kila mtu ape na chake, bora msikiki, bora msikii bwana. Nachukua hati zile nizilete kwa Kibamsa tuuze.
Sasa kama ulikuwa unatafuta hati za nyumba, kwa nini usingezungumza siku zote mpaka inafikia hatua ya kuingia kama mwizi mle ndani? Ile nyumba ni yetu, nyumba ni ya mimi na wewe. Inakuwaje mazingira unafanya kama yale? Mimi sipendi, unajua, sijapendezwa kabisa. Sasa kama ulikuwa unahitaji hati, hizo hati mimi nilizichukua nikazipeleka kwa baba mdogo baada ya kuona mimi na wewe kutokuelewana. Ilikuwa ni kila siku mvurugano. Na hivi ninavyokueleza hati anazo yeye, kazihifadhi kwake.
We fala sana kila kaswe. We ba mdogo wako, we ba mdogo, we ndo babako mzazi. Kwani umempa hati za nyumba Kibamsa? Huyu mtoto fala. Nataka hati za nyumba tuuze, kila mtu na fedha chake.
Kinonke, ina maana uko serious kabisa nyumba iuzwe?
Huyu bwana uelewi kila kazi.
Wewe si yangu pange. Sawa. Usijifanye una akili, usijifanye jitoa akili. Si wengine watu wazima, afu sisi tuna degree zetu kichwani, sisi tunakuchora tu jinsi gani unavyoongea ongea. Umeelewa?
Brother.
Mimi sio bla zako, tulia nimalize kuzungumza alafu ende uongee.
Huyu sio kakako.
Bro, usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Na kwa heshima hatujuani. Sawa? Kaa mbali na familia yangu. Kitu ambacho nakizungumza mimi na wewe kina thamani kubwa sana kuliko hata kuzungumza na wewe. Naomba ukae mbali na familia yangu, usiingilie mambo yangu. Nampa thamani kubwa sana, sasa unazungumza vitu ambavyo huvijui.
Wewe mshamba. Usinipande kichwani. Nikiongea naongea mara moja tu nitakukili. Dakika 0. Malizana huyu hapa, mambo yenu yaendelea, lakini usinipandishie, nitakukili. Oya, mimi gwanta na mkitambo na kuchana. Sherehe tu, yani ukitaka liva galanti sherehe tu kwangu. Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe.
We utauawa.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
We kwenda kwenu utakufa.
Naomba nisikilize kwa makini. Sijaja hapa kwa ajili ya kupigana. Nimekuja kiustaarabu kabisa. Brother Kinonke,
Hey.
nakuomba sana sana kaka yangu. Njoo nyumbani tuje kuzungumza kama familia ili tuamue yale ambayo unayahitaji. Nakuomba ufike nyumbani.
Ah, sawa pingwi. Nitakuja. Ukinipiga tena kusema kwa Kibamsa.
Tembea mbele kule mshamba nini wewe? Oya Kinonki, sikiliza askari wangu.
Hey. Hey.
Ule mshamba sisi tumeishi na baridi kibampani. Inapingwa.
Haipingwi. Wanasema Mbagala ukiteleza. Wanasemaje?
Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Hiyo hiyo haipingwi nani?
Inapingwa dadi.
Haipingwi.
Kinonki. Sera huu ni ogo. Tulia.
Ule.
Wewe lazima tuuze afu baridi tunaishi mimi na wewe baridi.
Tunauza nyumba zote.
Oya oya mama mtu mwenyewe kishepa atakubali.
Kichefu nampenda yule.
Mimi najua wewe tuenze tukachana mtu mdogo tu yule.
Mbwa yule anataka nyumba tunauza.
Tulia sasa.